Dunia leo kuona kijana anakosa usingizi ni jambo la kawaida. Zamani ilikuwa ni wazee ndio wanaokosa usingizi, lakini sasa hivi vijana wengi huwa hawalali, na sababu ziko nyingi, aidha ni magonjwa, aidha ni msongo wa mawazo, au aidha pia ni hali na mazingira ambayo mtu anakaa. Anakuambia mimi nikienda nikilala usiku huwa sipati usingizi kabisa kwenye hii nyumba. Lakini kuna kitu ambacho watu wengi tumesahau, ni kwamba usingizi ni moja ya zawadi ambayo Mungu alimzawadia mwanadamu mwanzoni kabisa mwa uumbaji. Biblia inasema hivi, kusoma kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21, Bwana akamletea Adamu usingizi mzito. Kwa hiyo mtu anayempa mtu usingizi ni Mungu peke yake, ambaye hafananishwi na mtu yoyote. Kwa hiyo na pia Biblia inatuambia kwamba kwenye Mithali 3 mstari wa 24, walalapo hawataona hofu, naam watalala usingizi wao utakuwa mtamu. Lakini kwa nini sasa kama Mungu anasema kwamba tutalala usingizi mtamu, halafu hatulali sasa huo usingizi mtamu, eh? Na wakati Mungu alimpa Adamu usingizi mwanzoni kabisa. Na tunajua kwenye usingizi ndipo ambapo Mungu alifanya mambo mengi makubwa. Alimpa ndoto Farao katikati ya usingizi, alimpa ndoto Yusufu katikati ya usingizi, alimpa hekima Suleiman katikati ya usingizi. Kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Ayubu 33 mstari wa 14 kwamba Mungu husema mara moja, mara pili ikiwa mtu hajasikia, katika ndoto, katika maono, hivyo usingizi mzito uajiliapo watu vitandani mwao. Kwa hiyo tunaona hivyo kwamba usingizi ni moja ya kitu ambacho ni lazima kama binadamu lazima tuwe nacho, kwa sababu ni zawadi ambayo Mungu ametupa. Na usingizi mara nyingi tunatakiwa tulale mchana, kwa sababu mchana usiku no. Mchana tunakuwa tunafanya kazi, kwa hiyo lazima tulale usiku. Kwa hiyo kama unakosa usingizi, please usiondoke, kaa hapa hapa. Kitu cha kwanza, kwa nini unakosa usingizi kama Mkristo? Kwa nini haulali? Ni kwa sababu watu wengi sana siku hizi wanalala bila kuomba. Yaani mtu anaingia kitandani bila kuomba kabisa. Watu siku hizi mtu anaingia asubuhi kazini, akishaingia asubuhi kazini, ameenda saa 1, saa 2 mpaka saa 8, anarudi anapika, akishapika kila, anachukua, anaangalia tamthilia kama ana kingamuzi cha DSTV au Star Times au Azam chochote, anaanza kuangalia tamthilia. Akimaliza kuangalia tamthilia, anarudi chumbani kwake, anachukua simu, anaanza kuminya minya simu yake. Ataangalia simu pale macho yake atakapokuwa yamechoka, atapitiwa, sisemi atalala usingizi, atapitiwa labda nusu saa, atashtuka. Baada ya hapo mtu halali tena. Kwa hiyo huyo mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni ratiba yake haina maombi kabisa. Boyfriend wake amempigia, girlfriend wake amempigia, mume wake amempigia, mke wake amempigia, lakini Mungu hajazungumza naye hata kitu kimoja. Na hajui kwamba kitanda hicho anacholala mchana watu walikifanyia nini, hajui. Hata kama mlango wako unafunga, unajua kila kitu, kila jambo linafanyika ulimwengu wa roho. Na ndio maana siku hizi tunashangaa watu wakisema, watu wanakomboa ardhi. Utajiuliza, mtu anakomboaje ardhi? Unaelewa? Ataikomboaje ardhi yake kwa mfano? Yes, hata mimi muda mwingine nashangaa, lakini kila kitu ni mambo, kila jambo ni ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo huwezi kuviona. Kwa hiyo watu wengi wanakosa usingizi kwa sababu hawaombi. Biblia inasema yeye humpa mpenzi wake usingizi, kusoma kwenye Zaburi ya 127 mstari wa 2. Kwa hiyo kama wewe hauna usingizi, sema kwamba Mungu hajakupa usingizi. Na atakupaje usingizi wakati haujamwomba usingizi? Unaona? Na tunaona kama hivi vitu ni vitu vya ambavyo havina maana, lakini nataka kukwambia kwamba kwenye usingizi ndiko ambako Mungu alitenda mambo makubwa na watu wake. Nimesema kwamba watu wake, kwa mfano kama mtu kama Yusufu, Yusufu aliambiwa kwamba atakuwa mkuu kwenye usingizi, kwenye ndoto ndiko alikokuwa ameambiwa. Kwa hiyo sio kwamba tu tunalala ili tupumzike, tunalala pia ili tuzungumze na Mungu. Kwa hiyo kama wewe haulali usingizi, unazungumza na Mungu kwa njia gani? Ni sawa, unaweza kuwa unataka umsikilize Mungu, labda unamsikia Mungu unaona, lakini kuna vingine ambavyo Mungu anataka kukwambia katika ndoto. Tunamwona mtu kama Farao, Mungu alizungumza naye kwenye usingizi. Kwa hiyo kama unaona haulali usingizi, jichunguze lifestyle yako ya maombi ipoje hapo katikati. Ni muda gani ambao unatumia kuomba? Ni unaombaje? Hilo pia natakiwa ulifikirie pia. Tunamwona mtu kama Adamu alipata usingizi mzito kwa sababu Mungu alimpa usingizi mzito, unaona. Kwa hiyo anayegawa usingizi ni Mungu. Ukiona haulali, chunguza unampa Mungu nafasi gani kwenye maisha yako inapokuja kwenye vitu vyako vya kawaida, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba kwenye kulala sio sehemu ya kuminclude Mungu. Biblia inasema kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo, jambo lolote ni lazima uminclude Mungu as a Christian. Kwa hiyo kama ulali usingizi, kumbuka tu kwamba angalia maombi yako, je, unaomba au hauombi? Lakini pointi yetu ya pili kwa siku ya leo, kwa nini haulali usingizi? Ni kwa sababu unafikiria sana. Kuna watu ambao usiku ni muda wa kupumzika na kuzungumza na Mungu.
Kwa Christian tunapumzika huku tukizungumza na Mungu. Lakini kuna mtu mwingine unatumia usiku kama muda wako wa kufikiria. Unafikiria mambo ambayo ulifanyiwa mwaka 2019, mambo ya mwaka gani, kwa nini familia yangu ananifanyia hivi, kwa nini ananifanyia vile? Na Ibilisi anatumia muda kama huo kukupa stress, ili kama kuna kitu ambacho Mungu anataka kukuambia usikisikilize. Kwa hiyo watu wengi sana hawamlali usingizi ni kwa sababu mna stress. Unaelewa? Mtu una stress vibaya mno. Kwa hiyo unaona, siwezi bwana kulala, siwezi kulala. Ngoja nifikirie, ngoja nifikirie. Na mwingine unafikiria, unaanza na kutukana matusi katikati ya usiku, unaanza kuandika kwenye diary yako kwamba oh, nikiwa niko mdogo, unaona walinifanyia hivi na vile na vile na vile. Kwa hiyo unakosa usingizi kwa sababu unajifikirisha. Na Biblia inasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kuomba na kufanya nini? Na kushukuru. Na tunaona mtu ambaye pia alikuwa anakosa usingizi usiku kwa sababu ya kujifikirisha ni Mfalme Daudi. Ukisoma kwenye Zaburi sura ya 6 mstari wa 6, Daudi usiku wenzio wanalala, yeye ndio muda ambao alikuwa anatumia kulia, kumwambia Mungu, kwa nini naumia kiasi hiki? Unaelewa? Kwa nini na nini kiasi hiki? Kwa hiyo Daudi muda ule alikuwa anatumia kulia mbele za Mungu, Mungu alikuwa anahesabu, lakini alikuwa anatumia muda mwingi kulia wakati wa usiku kuliko wakati wa kuomba. Unaona? Na tunajua kabisa mwenzetu, afadhali hata Daudi mchana alikuwa anatumia muda mwingi kuomba, lakini usiku alikuwa anatumia muda mwingi wa kulia. Kwa hiyo kuna watu na nyinyi pia ambao usiku ndio muda ambao mnatumia kulia. Unaona, mtu unaweza kuwa unalia usiku, unashindwa hata kusikiza sauti ya Mungu kwa sababu sauti ya kilio chako inakuwa iko juu kuliko sauti ya Mungu. Kwa hiyo kama kijana ni lazima ujue, au binti au mama au baba, kwamba Biblia inasema msijisumbue kwa jambo lolote. Wakati wa usiku kama ukiona hauna usingizi, nini ambacho unatakiwa ufanye? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye ni kwa kuanza kusikiliza nyimbo za dini au anza kwa kusikiliza podcast mbalimbali. Sasa hivi kuna watu ambao wanafundisha vitu vingi vya kwenye Bible kwa njia ya audio. Kwa mfano kama hivi mimi, sura yangu hamuioni, lakini unasikiza sauti. Kwa hiyo unasikiza vile vitu ambavyo vitakufanya ufanye nini? Upate usingizi ukiwa unamtafakari Mungu huku unalala, kuliko kuanza kusikiza vile vitu vya uchungu. Weka nyimbo za dini ambazo zinakutia moyo, ambazo zinakaribisha uwepo wa Mungu. Hicho kitu kitakusaidia sana na kitakusaidia wewe kuto kuanza kufikiria vitu vingine. Utaanza kufikiria unatamani kumsifu Mungu, utaanza kufikiria unatamani kumuomba Mungu, unaelewa? Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinakuwa connected na yule mtu ambaye anaweza kukupa wewe usingizi kuliko vile vitu ambavyo vinakufanya uwe na stress, kwa sababu kuna watu ambao labda mwingine unasumbuliwa na ada na nini. Ili usifikirie sana hivyo vitu, mwachie Mungu kwamba Mungu, nimekukabidhi hivi vitu, kwa sababu wewe mwenyewe umesema kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Umesoma kwenye Mithali 16 mstari wa 3. Kwa hiyo Mungu ukishamkabidhi hivyo ukaendelea kusema jambo hili Mungu nimekuachia wewe, unajikuta tu unaanza kupata usingizi, unajikuta ile amani imerudi, unajikuta tu ile furaha imerudi na unaendelea kulala kama kawaida. Unajifunza kumwachia Mungu. Lakini kitu kingine, kama haupati usingizi, kwa nini haupati usingizi? Na kama haupati usingizi ufanye nini? Tumia hiyo kama fursa. Unaelewa? Biblia inasema hivi, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, si mawazo mabaya, ni mawazo mazuri ya kuleta tumaini siku zenu za mwisho. Mungu muda mwingine anaweza kukunyima usingizi kwa sababu anataka kuzungumza na wewe katikati ya usiku. Unaelewa kwamba usiku wa manane ni watu ambao wanakuwa wamelala, na ndipo ambapo adui anakuwa anapanda magugu, lakini Mungu anaweza kukuamsha kwa sababu anataka kuzungumza na wewe. Tunaona watu ambao walikuwa macho wakati wa usiku na wakamwona Mungu akizungumza nao. Kuna mtu kama Paulo na Sila, kipindi ambacho wako gerezani, kusoma kwenye Matendo 16 mstari wa 25, wao walikuwa macho. Walikuwa macho wakisifu, wakiomba na kuabudu. Ile ilikuwa ni mission ya Mungu ya kufanya watu wengine waokolewe pale. Na ndio maana walimkuta yule mkuu wa magereza, yeye na familia yake wakaokoka, wakamkiri Yesu, wakamwambia hivi kwamba ukimwamini Yesu atakuokoa pamoja na familia yako. Kwa hiyo muda ule ambao watu walikuwa wamelala, wao ilikuwa ni fursa kwao ya kuspread gospel. Kwa hiyo na wewe kama unaona usiku muda mwingine upate usingizi, tumia hiyo kama fursa, anza kuomba, anza kumtumikia Mungu, anza kumsifu Mungu wakati wa huo huo usiku, na utamuona Mungu kwa hali ambayo sio ya kawaida. Tunaona pia Mfalme Dario alikuwa ni mfalme, kusoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 5, alipokuwa amekosa usingizi alitumia hiyo kama fursa ya kumwombea Danieli, ya kumwombea Mungu kwamba amlinde. Unaona, akafunga akaomba. Kwa hiyo na wewe ukiona usiku Sina usingizi. Funga huo huo usiku, hata kama ulikuwa siku nzima. Unajua kufunga sio lazima ufunge masaa 12. Hata masaa ambayo uko hauna usingizi, funga. Tumia hiyo kama fursa, omba Mungu na utamuona Mungu kwa hali ambayo hata haukuwahi kuitarajia. Sio kama kuna mtu ambaye unanielewa. Sina Paulo na Sila wa spread gospel usiku wa manane, ilikuwa ni fursa kwao. Unaona, ilikuwa ni fursa kwao kumtumikia Mungu wakati ule wa usiku, wakati wengine wote wamelala, lakini wao waliamka. Tunaona pia mtu kama Gideon alienda kwenye kambi ya Wamidian, ilikuwa ni usiku, unaona kwamba ilikuwa ni alfajiri na I can say, lakini bado ilikuwa ni usiku, sababu kuna watu ambao wanalala mpaka saa 5 mchana na I can say saa 5 asubuhi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo na hiyo tumia kama fursa, usiseme tu kwamba oh, nakosa usingizi unajigeuza huku na huku. Hapana, upaswi kufanya hivyo. Upaswi kabisa kufanya hivyo kwamba labda nichukue smartphone nianze kuchati, labda nisijui niende Instagram sijui. Hapana. Unajua bwana, Instagram haiishi. Tupo tu, Instagram imetukuta ndio, sisi wengine tumezaliwa. Lakini inawezekana tukafa, tukaiacha, hata kama tutakuwa hatutumii, lakini bado kwenye historia yenyewe itakuwepo, unaelewa? Lakini sisi tayari tutakuwa tumeshakufa. Kwa hiyo Instagram kila siku kuna vitu vipya, lakini usikimbilie sana huko. Tumia muda huo kama fursa. Anza kuomba, anza kumsifu Mungu, anza kumtukuza Mungu. Utamuona Mungu kwa hali ya ajabu sana. I can say mimi pia hiyo hali huwa inanitokea sometimes nakosa usingizi. Natumia hiyo kama fursa. Nasoma Biblia, unakuta nimesoma Biblia siku hiyo mpaka naona kabisa kwamba Roho Mtakatifu anawaka moto ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo na wewe fanya hivyo hivyo. Lakini kitu kingine, kama unakosa usingizi wakati wa usiku, muone daktari. Naelewa? Biblia inasema hivi, mtu wa kwenu amepatwa na mabaya na aite wazee wamwombee. Unaona? Na kumpaka mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo kama unakosa usingizi, umeshaombewa, umeshasema hilo jambo mara nyingi sana, inawezekana ukawa unasumbuliwa na tatizo la kiafya pasipo wewe kufanya nini? Kujua. Kwa hiyo inabidi umuone daktari. Kwa sababu tunajua kabisa hata hivyo wanavyosema kwamba muite wazee wa kuombea kupaka mafuta, wana wa Israel, kwa mtu ambaye haujui, wana wa Israel mafuta kwao ni kama Panadol, unaelewa? Na ndio maana tunaona yule Msamaria aliyekuwa amemuokota yule mtu aliyekuwa amepigwa, akamsafisha, akampaka mafuta, kwamba ile mafuta ni kama dawa. Kwa hiyo dawa unaona utaipata wapi? Nenda kamuone daktari, kwa sababu Mungu anawatumia madaktari kwa viwango vikubwa sana. Nenda kamuone daktari. Inawezekana ukawa unasumbuliwa labda na ubongo au labda mishipa nini kwenye kichwa chako, chochote kile, unajua. Tunaweza kusema labda ni jambo la spiritual, lakini unakuta spiritual unafanya vizuri kuliko kawaida. Kwa hili jambo ni jambo ambalo lipo tu kimwili zaidi. Kwa hiyo kama ni kimwili zaidi, muombe Mungu, lakini muombe Mungu akuelekeze ni daktari gani mzuri ambaye anaweza kukusaidia, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza kukusaidia. Na kwa nini nasema muone daktari? Kwa sababu kuna watu ambao hamwezi kulala bila kunywa dawa. Hilo na lenyewe ni tatizo. Kuna watu ambao mmekutana na mambo makubwa mkiwa mko wadogo, mmekutana na mambo ya kutisha toka kwa mko wadogo. Hayo matukio hayajawahi kutisha kwenye ubongo wenu. Kwa hiyo hamwezi kulala bila kunywa dawa. Lakini hili vitu vyote hivyo viishe, ni lazima umuone daktari ambaye anaweza kukusaidia. Lakini pia umuone mtu ambaye unaweza ukazungumza naye, ambaye anaweza kukusaidia kukutoa kwenye hali ambayo uko nayo. Kwa wewe mwenye ugonjwa, muone daktari. Daktari ndio mtu pekee ambaye anaweza kukusaidia kwenye hili jambo. Lakini kwa wewe ambaye unafanya nini? Labda una matatizo, una trauma, una nini, unaweza ukatafuta mtu ambaye unaweza ukazungumza naye na anaweza akakusaidia hivyo pia. Lakini pointi yetu ya kichekesho na ya mwisho kwa siku ya leo, kwa nini haupati usingizi? Jamani, kuna watu ambao hampendi kuoga. Mwili lazima upumue, unaona, mwili lazima uwe msafi. Tunaona hata Naomi alijua kabisa kwamba Ruth anaenda kukutana na Boaz, akamwambia aoge, kwamba akioga akifika kule hata apate usingizi. Ladies, do you understand this? Tunaona ukisoma kwenye Ruth sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 3, anamwambia oga, nenda uga, na ukifika pale uga, alipofika uga aliinua miguu ya Boaz akalala pale kwenye ile miguu. Kwa nini alilala? Kwa sababu mwili wake ulikuwa msafi. Mchana kutwa alikuwa yuko kazini, lakini usiku amepata muda wa kupumzika. Kwa hiyo na wewe kama msichana, kama kijana ambaye unakosa usingizi, au kama baba, penda sana kuoga wakati wa jioni. Kuna watu ambao ukioga asubuhi hiyo ndo basi inaitwa imetoka. You don't have to do that. Lazima uoge, acha mwili wako upumue. Naona, acha mwili wako uwe msafi. Mungu ametupa maji bure, tunayo ya mvua, tunayo ya mito, tunayo ya bomba, tunayo ya visima. Oga wakati wa usiku. Mchana ulikuwa una harakati nyingi, umepata majasho mengi sana. Unaona, hata Biblia inatuambia kuhusu kuoga, unaelewa? Oga wakati wa usiku ni jambo zuri, fanyika kielelezo. Biblia inasema kwamba Usifanyike kwazo la namna yoyote, bali ufanyike kielelezo. Kwa hiyo ni hayo, pale ambapo haupati usingizi wakati wa usiku, nimesema cha kwanza ni kwa sababu kuna watu ambao mnalala bila kuomba, lakini cha pili ni kwa sababu mtu unatumia usiku wako kwa kufikiria na unatakiwa uache hivyo. Lakini kitu cha tatu, kwa nini haupati usingizi wakati wa usiku? Kwa sababu hiyo ni fursa ambayo Mungu ameiweka, anataka kuzungumza na wewe wakati wa usiku. Lakini pia nimesema kwamba kama unakosa usingizi wakati wa usiku, muone daktari, kwa sababu hata Biblia haijakataza sisi kuwaona madaktari. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo nimesema ni kuoga. Ladies, nawapenda sana. Mungu awabariki, awalinde na watunze kila siku, kila saa, kila dakika. Bye, see you next time. Naitwa Tabitha. Asanteni kwa kuwepo hapa. Ninawapenda. Endeleeni kuangalia video zingine na zingine na zingine ambazo zinakuja. Bye, see you next time.